Shikamoo daktari.
Marhaba. Karibu.
Asante.
Jina lako ni nani?
Ruth.
Nikusaidiaje?
Mimi ni yule msichana, kuna wakati nilikuja hapa, nilikuwa nataka kutolewa mimba, ukaniambia niende nikuje na shahidi.
Oh, nimekukumbuka, nimekukumbuka.
Yeah.
Aha, umempata shahidi?
Shahidi mwenyewe sijampata, nimemtafuta kwa huo muda wote,
Umemtafuta kwa muda wote ukamkosa.
sijampata.
Umemkosa aje sasa?
Nimejaribu kutafuta, mimi sijampata, kusema tu kweli.
Umempata.
Eh.
Sawa. Lakini nilikuwa nakutuma shahidi kwa sababu nataka nikufunze pale shahidi. Lakini kama amekosekana, hakuna mbaya, nitakushughulikia.
Aha.
Nitakushughulikia. Lakini tunakuwa na mazungumzo kiasi.
Nitafurahia.
Hii nakumbuka ile siku tulikuwa na wewe, sikukuuliza maneno mingi. Nilikuuliza maneno machache machache ili nikakutuma shahidi kwa sababu nilikuwa najua mengi na nitakwambia wakati unaleta shahidi.
Yeah.
Kwa sababu sasa shahidi umemkosa, kwa hivyo unataka nifanye aje?
Sasa nilikuwa nataka kama inawezekana unitolee tu.
Nataka nikutolee.
Yeah.
Sawa. Kukutolea nitakutolea. Kukutolea nitakutolea. Lakini kuna kitu kingine nataka nikwambie.
Nini hiyo?
Wewe msichana mdogo, sawa? Hii ni mimba ya mara ngapi umetoa?
Ya tatu.
Ya tatu. Sasa hiyo inakuanga ngumu sana.
Kivipi?
Sasa ukipata nyingine utafanya aje?
Sasa kuanzia saa hii, si ati wacha nikwambie.
Hautarudia kufanya mapenzi na mtu?
Hii mimba naitoa kwa sababu ni wenyewe baba mtoto mwenye mimba ashanitoroka. Sijui hata kwenye yako ashani block kila mahali. So mi nikaona sitaweza kulea mtoto peke yangu. Mimi mwenyewe sina kazi, sina pesa yoyote ya kutunza hiyo mimba, hata kutunza mtoto mwenyewe. Hakuna haja nizae mtoto akuje kuhangaikia huko.
Ukaona sawa ni kutoa.
Mi afadhali nitoe, Mungu atanisamea.
Atakusamehea? Unajua unafanya mara ya kwanza Mungu akakusamehea, ukafanya mara pili Mungu akakusamehea. Acha nikwambie kitu kimoja. Kuna wakati mwingine tunafanya vitu kama mazoea. Ha? Ukafanya kitu ukarudia tena, ukarudia tena, ukarudia tena. Kwa sasa watoto wanakupenda kwa sababu wanakuja ukapata mimba. Kuna watu wengi walikosa bahati ya kupata mimba. Tena ndio maana nilikuwa nakutuma shahidi wa jicho moja ili usikie maumivu wako nayo ya kupoteza jicho yake. Sasa watoto wakikujia ukafanya hiyo maneno, watafika wakati uone wewe ni gaidi. Hata siku nyingine waseme hata msiende kwa ule, wewe ni gaidi, atawaua. Hiyo itakuwa wakati utakuwa unatafuta mtoto kabisa na nguvu zako, utafute na nguvu zako, wewe utampata. Utalia machozi, utaenda kwa kanisa, utafanya maombi na kujishinda njaa utapata. Lakini
Okay, daktari nakuelewa. Lakini kitu iko, mi sina uwezo. Hiyo ndo shida.
Msi Mungu anapeana, Mungu
Anapeana, lakini mimi sina uwezo wa kulea mtoto.
Nataka nikutolee?
Yangu ni kutoa.
Haya, sawa.
Yeah.
Sasa ukipata mwingine utafanya nini? Utarudi hapa ama utaenda kwa mtu mwingine?
Niko sure sitapata mwingine kama sitaki.
Utaki? Oh, sawa. Haya, nitakuhudumia kwa sababu ndivyo nataka sasa. Iko ile wakati kutoka hapa ilikuwa na miezi ngapi?
Ilikuwa na miezi 5, sasa hivi imefikisha miezi 6.
Sasa hivi na miezi 6, ha? Sawa, kuna kitu muhimu nakumbuka. Ukitoa mimba unaweza pata mtoto tena ama unaweza kosa kwa madhara ya kutoa mimba. Kutoa mimba inakuanga na madhara. Sasa ukiamua kutoa utavumilia chenye kitapata bali kabla. Sawa?
Sawa.
Haya. Paka hapo. Hebu. Tutalala hapo kwa hiyo Pale hapo sasa nione vile nitakushughulikia. Nitakushughulikia hiyo. Inafanya songa mbele kidogo. Aha. Songa mbele kidogo. Sawa.
Lakini hii mimba vile watu wengi wamejaribu kuniambia ni nisitoe, mbona sasa natoa? Hata naweza kosa mtoto mwingine. Hapana, acha nitoe tu juu sina uwezo. Mimi naona ni kama sitawezana na hii kutoa mimba. Watu wengi, hata huyo daktari mwenyewe amenishauri naweza kosa mtoto. Tena vitu ananiletea, mimi sikuwa natarajia vitu kama hizi, nilikuwa natarajia dawa. Sasa hizi vitu zote ni kuniumiza, hata beta kuzaa mtoto. Uchungu wa mtoto naona ni kama hii imezidi ya mtoto, kama sitawezana. Mimi ni kama sitawezana kutoa hii mimba. Beta nifanye huku kwenda kutunza hiyo mimba. Kwani hata nikizaa mtoto na tulale njaa, si beta kuliko kutoa. Sitawezana mimi.
Mbona unatoka?
Daktari, hizo vitu umeweka huko ndani ni za kutoa mimba ama ni kunifanya nini? Mimi nilikuwa natarajia dawa, sikuwa natarajia vitu kama hizo.
Sasa unajua dawa tunapewa wagonjwa.
Naelewa, lakini sikuwa natarajia vitu kama hizo.
Ulikuwa unatarajia nini?
Mimi nilikuwa natarajia dawa. Mimi wacha hiyo mimba nitatunza, sitaki kutoa, nitazaa nitunze mtoto hata kama tutahangaika, tutakula chenye tutakula, lakini sitaki.
So wacha nikakufanyia vile unataka.
Si kwa sasa.
Huku msichana tu kisasa sana. Hawa wamenishangaza sana. Hawa naenda anafanya kazi ya watu wazima. Sasa wakipata mimba wanataka daktari atoe. Mimi sitoangi mimba. Mimi nawatishia, nitawatishia tena nitawatishia. Hiyo mambo ya kutoa toa mimba bana naye. Hawatasuotoa hatarudia tena. Mimi nitoe mimba, mimi sioangi watoto. Watoto wako sawa, wakuje tena, atakuja akikuja nimzalishe, si kumtoa mimba. Hii iko sawa, hii iko sawa sana.